Asante watazamaji wetu na wasikilizaji wetu wa channel yetu hapa Pastor Ally Chikawe. Tunaendelea na darasa letu la kumjua Mungu wa kweli. Hii ni sehemu ya pili, tunazungumzia kuhusu utume wa Nabii Muhammad, utume wake na unabii wake. Hii tunajibu hoja mbalimbali ambazo zinazungumzwa ama zinahubiriwa na wahubiri wa Kiislamu. Wahubiri wa Kiislamu wamekuwa wakitafuta maandiko fulani ndani ya Biblia alafu wafananishe na kile ambacho wanakiamini au kile ambacho kimezungumzwa katika vitabu vyao vya imani yao. Sasa wahadhiri wa Kiislamu wanasema Nabii Muhammad ametabiriwa kama nabii wa kweli kupitia maandiko mbalimbali. Lakini nataka nianze sehemu hii, nataka nianze na ushahidi wa maandiko unaothibitisha kwamba baada ya Yesu Kristo hatuna nabii mfano wa Musa, kwa maana anayeongoza umma. Maana wakati ule kabla ya Kristo Yesu katika taifa alitokea nabii mmoja, hakukuwa na kipindi kimoja chenye manabii zaidi ya mmoja. Sasa utaratibu huo umekwishaisha, haupo hivyo tena. Hakuna nabii baada ya Kristo Yesu kuja, hakuna nabii atakayeongoza umma mmoja au taifa moja, hakuna. Yesu yeye anakuwa ni wa mwisho. Naomba nisome kitabu hiki cha nataka nisome hapa kitabu hiki cha Ufunuo sura ile ya 22 mstari ule wa 13, nitaruka nitaenda kusoma mstari wa 16. Mstari wa 13 unasema hivi: mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Ninarudia, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Mstari wa 16, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo haya katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Anarudia tena, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Hakuna hamjuaye Yesu Kristo nje ya kanisa, hayupo. Hakuna hamjuaye Yesu Kristo nje ya kanisa. Yesu Kristo amejulikana katika kanisa na ametuma malaika wake katika kanisa kututambulisha kwamba yeye ni wa kwanza tena ni wa mwisho. Maneno haya kabla ya Muhammadi, kabla ya Qur'ani, kabla ya Uislamu haujakuwako. Muhammad anazaliwa mwaka wa 571, maneno haya yamekwisha kuandikwa. Wengine wanasema alizaliwa mwaka wa 570. Maneno haya yalikuwa yamekwisha kuandika kama unavyoona. Mwaka wa 610 anaanza kuhubiri na kutangaza kwamba yeye ni mtume aliyetumwa na Mungu, lakini maneno haya yalikuwa tayari yamekwisha kamilika. Na akatuambia hivi, mstari wa 15, ile sura ile ya 22 Ufunuo 15 inasema hivi: huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji, nao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji nao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Anaposema huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji nao waabuduo sanamu, akimaanisha nje ya kanisa. Nje ya kanisa hakuna watu wanaomwabudu Mungu wa kweli, isipokuwa wanaabudu miungu. Neno sanamu hapa sio lazima kiwe kimechongwa tu, hata kilichochorwa, hata ambacho hakionekani. Kazi, mawazo yako yanaweza kuwa siku zote umetanguliza mawazo yako kamwacha Mungu, basi hiyo inaitwa ibada ya sanamu. Sasa anasema huko nje wako mbwa. Nje ya kanisa ni Muislamu. Huko katika Uislamu kuna mbwa, huko katika Uislamu kuna wachawi, na hata Qurani inatushuhudisha jambo hilo. Ngoja tupite kwanza kwenye Qurani sura ya pili aya 102. Nasoma Qurani hapa sura ya pili aya 102. Sura ya pili aya 102 katika sura al-Baqara. Bakara ni Kiswahili, Bakara ni Kiarabu, maana yake ni sura ya ng'ombe jike mwenye rangi ya manjano.
Sura ya pili aya 102. Naomba univumilie, nafungua taratibu. Naomba univumilie kidogo. Sura ya pili ya 102 katika Korani kuna maneno yanayozungumzia uchawi. Kwa hiyo wachawi hawafanyi kazi pamoja na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Wachawi wanafanya kazi pamoja na yule shetani Ibilisi kubwa. Sasa hapa kuna maneno yasema hivi. Korani 102, Korani 2:102 nasema hivi: wakafuata yale walioyafuata mashetani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani, na Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio walikufuru. Wakawafundisha watu uchawi waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani, na wachawi na uchawi ulioteremshwa kwa malaika wawili Haruti na Maruti katika mji wa Babeli. Wala malaika hawa hawakumfundisha mtu yoyote mpaka wamwambie, hakika sisi ni mtihani wa kutazama kutii kwenu, basi usikufuru. Wakajifunza kwao ambayo kwa mambo hayo waliweza kumfarakanisha mtu na mkewe na mengineyo, wala hawakuwa wenye kumdhuru yeyote kwa hayo ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na wanajifunza yatakayowadhuru, wanajifunza mambo yatawadhuru, wala hayatawafaa. Na kwa yakini wanajua kwamba aliye hiari, yakini wanajua kwamba aliye hiari haya hatakuwa na sehemu yoyote katika akhera, na bila shaka ni kibaya kabisa walichouzia starehe za nafsi zao za akhera. Laiti wangalijua, hakika wasingalifanya hivi. Maandiko haya yanasema malaika wawili Haruti na Maruti, Haruti na Maruta wamekuja katika mji wa Babeli, wametumwa na huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kufundisha watu uchawi. Yesu anatuambia huko nje katika Ufunuo 22:15 tumesoma hapa, Yesu anatuambia huko nje kuna wachawi, kuna wazinzi na waabuduo sanamu. Na katika misikiti tunaona sanamu za mwezi, katika misikiti tunaona sanamu za nyota. Kwenye majengo mengi ya misikiti hiyo kuna sanamu zao za nyota na za mwezi pia. Sasa Yesu alishatuambia huko nje wako wachawi, wazinzi, waabuduo sanamu na wapendao uongo na kuufanya. Sasa kuna waadhiri wa Kiislamu wanaohubiri uongo mara nyingi ili ionekane imani walio nayo imani sahihi, wakati kumbe siyo sahihi, ni uongo mkubwa ambao wanaufanya. Na wanachokifanya wao ni kutoa maandiko na kuyakata bila kusoma mpaka mwisho wake, kuelewa sababu ya andiko, kusudi lake ni nini, maana yake ni nini. Lakini pale ambapo wanaishia ni pale wanapoona wakimtumbukiza Nabii Muhammad hapo basi itakuwa. Lakini Biblia ishatuambia, Yesu ameshatuambia, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, hakuna mwingine baada yake. Maana yake hatutakuwa na nabii atakayeusimamia umma, atakayeongoza umma kama walivyokuwa manabii wa kabla ya Yesu ajaja katika ulimwengu. Sura ile ya 22 mstari wa 18 kitabu cha Ufunuo kinasema hivi: namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, na mtu yeyote akiongeza, Mungu atamuongeza hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Mstari wa 19, na mtu yeyote akiondoa neno lolote katika maneno ya nabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Kitabu hiki kimeshafunga tayari, mtu asiongeze wala asipunguze. Atakayepunguza atapunguziwa sehemu ya mti wa uzima, atakayeongeza ataongezwa mapigo yale yaliyoandikwa kwenye kitabu hiki. Kwa hiyo mtu anapokuja akasema yeye ni nabii aliyetumwa na Mungu, basi huyo ameongeza katika yale ambayo yamefungwa kwenye kitabu cha Biblia, na onyo kali, mtu asiyaongeze. Sasa ninashangaa sana Wao bila kujua wanakuja kutuambia habari za eti Muhammad ndio amefunuliwa kwenye kitabu hiki. Kama amefunuliwa kitabu hiki, amefunuliwa kama nabii wa uongo, hajafunuliwa kama nabii wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Katika manabii wale waliumba mbingu na nchi, manabii wale wa Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Biblia inasema hivi, kitabu cha Waebrania sura ya 13 aya ya 8, Biblia inasema hivi, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Hakuna tena nabii baada ya Kristo Yesu akadai kwamba eti ni nabii aliyetumwa na Mungu. Sasa huyu Yesu amekuja kufanya kitu gani? Na Biblia inatuambia kabisa yeye ni wa mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Na hapa maandiko yanatuambia Ibrania 13:8 inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Halafu Kisedea anasema eti ni uongo. Yeye ambaye bado hata miaka 100 hajafika, eti tumwamini huyo, tusiwaamini wale waliokuwepo miaka 2025 iliyopita. Walikuwa pamoja na Yesu, wametembea pamoja na Yesu, wamekula pamoja na Yesu, ambapo maandiko yanatuambia hivi kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 28, Mathayo sura ya 28 mstari ule wa 18 na 10 mpaka 20. Tasoma mistari mitatu, 18 mpaka 20, 28, 18 mpaka 20. Biblia inasema hivi: Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Leo tunapozungumza mimi na wewe, mwenye mamlaka leo na mpaka mwisho wa dunia, mbinguni na duniani, ni Yesu ndio ana mamlaka hayo. Anasema akaja kwao akasema nao nikawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. 19 Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeagizwa tuende duniani tukayafanye mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu, na wakishafanyika hivyo tuwabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. 20 Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yesu anasema yuko pamoja nasi siku zote mpaka mwisho wa dunia. Kwa hiyo kuna maandiko haya, Mathayo 28:18 mpaka 20, Yesu anatuthibitishia yuko pamoja nasi mpaka mwisho wa dunia, hatuna tena nabii mwingine. Na Ibrania 13:8 inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na Ufunuo 22:13 Yesu anasema mimi ni wa kwanza na wa mwisho, Alfa na Omega. Anaposema mimi ni Alfa na Omega, ni mwanzo wa herufi za Kigiriki A, mwisho ni O. Anasema mimi ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Sawa na kusema katika Kiswahili mimi ni A na Z. Baada hapo hakuna herufi nyingine, hakuna herufi nyingine baada ya Z. Kwa hiyo huyo anayesema yeye ni nabii ametumwa na Mungu, Mungu aliyemtuma yeye sio yule Mungu aliyotumwa akina Musa na wengineo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo nataka tupitie baadhi ya maandiko ambayo wanayatumia. Hii ni sehemu ya pili inayothibitisha kwamba Muhammad sio nabii aliyetumwa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Naomba nikasome kitabu kile cha Isaya sura ya 29 mstari wa 11 ambao waadhiri wa Kiislamu wanautumia kuwadanganya watu ya kwamba maneno haya yanamhusu Muhammad kama nabii wa kweli. Lakini kwenye maneno haya Mungu anazungumza habari za Waisraeli waliopotoka, waliomwacha Mungu, Mungu akaweka giza ndani yao. Kwa hiyo Muhammad anahusika hapo miongoni mwa manabii waliopotoka ambao wamewekewa giza ndani yao wasiweze kuona chochote, wasiweze kusoma mahali popote. Anasoma mstari wa 11 anasema hivi. Hapa nasoma kwanza mwadhiri anaposoma. Na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri, ambacho watu mpa mtu aliye na maarifa, wakisema, tafadhali ukisome hiki. Akasema, siwezi kwa kuwa kimetiwa muhuri. Mstari wa 12, Kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa, akaambiwa soma hicho kitafadhali, akasema sina maarifa mimi. Hapa wadhiri wa Kiislamu wanaunganisha na mahali ambapo panasema katika historia ya Muhammad kupokea utume wake. Katika historia yake nasema alikuwa katika Jabal Hira pale pangoni, kilomita 3 kutoka Maka mjini kwenda pale Jabal Hira. Wakati huo alikaa miaka 2 na miezi 6 usiku na mchana akikaa huko. Sasa siku moja mwezi wa Ramadhani, Jumatatu mwezi 17, alitokewa na mtu usiku wa manane, akamkaba asimjua ametokea wapi, akamwambia soma. Muhammad akasema sijui kusoma, maana sijajifunza kusoma wala kuandika. Mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Mwishowe akawa na tetemeka kwa nderemo, kwa homa, akarudi nyumbani kwa mkewe. Mkewe alipomuuliza, Muhammad alisema hivi, ninahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani na kunizuga. Nahofiwa na nafsi yangu kuchezewa mashetani na kunizuga. Muhammad ametamka maneno haya, unayapata kwenye kitabu kinaitwa Wakeze Mtume Wakubwa Wanawe, ukurasa wa 12, sura ya 12, kupata utume. Hapo Muhammad anamwambia Khadija, ninahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani na kuniharibu akili yangu na kunizuga. Nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani, kuniharibu akili yangu na kunizuga. Hapo Khadija ndio anasema hapana, shetani hawezi kukuchezea mtu kama wewe. Unafanya mambo mazuri, unachukua na mizigo sio kwa yako, unafanya na hili na hili. Walahi, poa moyo wako, tulia moyo wako, najua mimi umeshakuwa mtume. Kwa mara ya kwanza kabisa mwanamke anaitwa Khadija, mke wa Muhammadi, ndio anamwambia Muhammadi ni mtume. Sasa kwa Waislamu hawajatuambia huyu Khadija alikuwa nabii, na ni kama ni nabii wa dini, kupitia dini hipi, kupitia Mungu yupi, hata mwambie Muhammad wewe ni mtume. Sasa wanaunganisha kwa Isaya 29:11 na Isaya 29:11 mpaka 12 ni anasema na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri. Maono ya wana wa Israeli yamefananishwa na chuo kilichotiwa muhuri, ambacho watu humpa mtu aliye na maarifa akisema tafadhali kisome hiki, akisema siwezi kusoma, kuwa kimetiwa muhuri. Maana yake huwezi kujua kilichoko ndani yake, huruhusiwi kukisoma kwa sababu kimetiwa muhuri, hakitakiwi kifunguliwe. Mwenye maarifa anajua kwamba hiki hakitatakiwa kisomwe. Halafu mstari wa 12, kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa, akaambiwa kisome hicho tafadhali, akasema sina maarifa mimi, sijui kusoma wala kuandika. Maanake mtu huyu hatajua chochote kilichoko ndani yake. Lakini ni nini maana yake? Tuanze mstari ule wa 9. Kwa wakati wako utaenda kuanza mstari wa kwanza. Yeye anazungumza mstari wa 11 akachomeka habari za Muhammad, lakini hapa anamchomekea pabaya, panatutia nguvu na kutupa ujasiri wa kuzungumza Muhammad hajatumwa na Mungu, maana amesema amehusika katika 29:11. Mstari wa 9 anasema hivi, 29:9 anasema ngojeni mstaajabu, fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu, wamelewa wala si kwa mvinyo, wamewayawaya wala si kwa sababu ya kileo. Hawa watu wamelewa, wana mambo ya ajabu, wanafanya anasa zao, wamekuwa vipofu, wamelewa sio kwa mvinyo, wamewayawaya sio kwa kileo. Mstari wa 10 anasema kwa maana Bwana amewaingia kwa maana Bwana amewamwagieni roho ya usingizi. Kwa hiyo kama pale Muhammad anahusika ni sawa kabisa, sio nabii wa Mungu aliumba mbingu na nchi. Waliomwasi Mungu wote aliwamwagia roho ya usingizi. Asema kwa maana Bwana amewamwagia roho ya usingizi, amefumba macho yenu, yani manabii, amefunika vichwa vyenu, yani waonaji. Katika Israeli kulikuwa na manabii, kulikuwa na waonaji ambao hawa walimwasi Mungu, wakaacha kufanya mambo ya nani ya adili, wakawa na anasa zao. Mungu akamimina ndani yao roho ya usingizi, akawapofusha wasione katika roho. Na ndiyo Muhammad ambaye hawezi kuona. Kwanza hana maarifa, pili hana maarifa, pili Hajui kusoma wala kuandika, na kile chuo inabidi kisomwe na mtu mwenye elimu, mwenye maarifa. Alipopewa akasema, bwana, hiki hakistahili kusomwa kwa sababu kimegongwa muhuri. Muhammad haoni muhuri, hajui kama kuna muhuri pale, hajui kwamba kilichowekwa muhuri hakitakiwi kusomwe. Akasema tu mimi sina maarifa mimi. Sasa kama ni hivyo, ni kweli Muhammad katabiriwa kwa aya hii kama nabii wa uongo, sio nabii wa ambaye Mungu alimpendezwa naye. Maana hapa Biblia inatuambia wazi wazi kabisa manabii hawa na waonaji katika Israeli walimiminiwa roho ya usingizi, wakawa vipofu hawaoni. Kwa hiyo Muhammad hajatumwa na Mungu hajawatuma watu hawa, na aliwataka wasifanikiwe katika kazi zao wanazozifanya. Ndio maana mpaka leo Waislamu hawafanikiwi. Na Yesu alituambia maneno haya katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari ule wa 18. Yesu anasema hivi, 16:18 Mathayo, Yesu ametuambia maneno yafuatayo. Alikuwa anaongea na wanafunzi wake. Anasema hivi, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. 15, 16, 18, kitabu cha Mathayo 16, 18 Mathayo, Biblia inasema hivi, ante 16, 18, maandiko matakatifu katika Injili ya Mathayo inatuambia ya maneno yafuatayo. Yesu anasema na wanafunzi wake, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu ninalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Kanisa ni wale wote waliomwamini Yesu pamoja na madhehebu yao, kikusanya pamoja, hilo linaitwa kanisa. Yesu anasema mimi ninajenga kanisa la kwangu, mlango wa kuzimu hautalishinda kanisa. Anaposema mlango wa kuzimu hautalishinda kanisa, maana yake kuna atakayeshindana na kanisa. Yule anayeshindana na kanisa ni mlango wa kuzimu. Hashindani kwa sababu ya akili yake mwenyewe, lakini kuzimu iko nguvu inayokuja kushindana na kanisa. Inapokuja kushindana na kanisa, nguvu hiyo yenyewe hutumia wanadamu, haiji yenyewe tu moja kwa moja, isipokuwa nguvu hii ya kuzimu itatumia mwanadamu. Naomba nikusomee hapa kitabu cha Qurani juzu ya 28 sura As-Saf sura ya 61, sura ya 61 mstari wa 9, 61 mstari wa 9. Qurani inasema hivi: yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta mtume wake Nabii Muhammadi kwa uongofu na kwa dini ya haki, ili kuifanya ishinde dini zote, japokuwa washirikina watachukiwa. Naomba nirudie. Mathayo 16:18, Yesu anasema ninajenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Huwezi kushinda pasi na kushindana. Yesu anamaanisha kwamba kuna wanaokuja kushindana na kanisa. Huyu anayekuja kushindana na kanisa ni mlango wa kuzimu, lakini huo mlango wa kuzimu hautalishinda kanisa. Na ni kweli, tangu Yesu sasa ni miaka 2025, kanisa bado lipo, na alianza na watu 12. Leo kuna mamilioni duniani kote, na njia mbalimbali zimetumika kushindana na kanisa, lakini limeshindwa. Mpaka karne ya 6 Muhammad anaanza kuhubiri kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Anatuletea maneno yafuatayo, yanasema hivi: yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad kwa uongofu na kwa dini ya haki, ili kuifanya ishinde dini zote, japokuwa washirikina watachukiwa. Na kwa kanuni na taratibu za Kikorani, unaposikia neno sema, maana yake ni mafunuo, ni wahai kutoka kwa Jibril, ambaye wanaamini Jibrili anatumwa na Mwenyezi Mungu, utaratibu ambao haupo katika Biblia. Kisedee alisoma Kitabu cha Hesabu tutasoma baadaye, tutapitia baadaye. Kitabu cha Hesabu sura ya 12 aya 6 anasema, akiwepo nabii katikati yenu, mimi nitajifunua kwa ndoto na kwa maono, lakini si kwa kama Musa. Si ilivyo kwa Musa, si ilivyo kwa Musa, si ilivyo kwa Musa. Yeye nitasema naye uso kwa uso, na umbile ya Bwana Mungu wake ataliona. Tofauti iliyotajwa pale ni mafunuo, namna gani Mungu atajifunua kwa wale manabii katika Israeli, kwamba kuna wengine kwa ndoto na maono, lakini kwa Musa kwa kuzungumza naye uso kwa uso, na umbile la Bwana Mungu wake Musa ataliona. Hiyo ndio tofauti aliyoizungumzia pale. Lakini Sheikh anasema tofauti hiyo maana yake hakuna nabii tena katika Israeli isipokuwa Muhammad. Yesu anatuambia naanzisha kanisa, milango ya kuzimu haitalishinda kanisa hilo. Na Qur'ani inasema yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad kwa uongofu na kwa dini ya haki, ili kuifanya ishinde dini zote, japokuwa washirikina watachukiwa. Neno linapoanza sema, manake ni wahai kwa mujibu wa mafundisho yao na imani yao. Lakini neno lisiposema, lisipoanza ni sema, hayo sio mafunuo. Hayo ni maneno yaliyotoka katika vinywa vya watu. Na hii Qur'ani hii ni mkusanyiko wa maneno ya watu mbalimbali ambao Muhammad akawa anadai kapewa wahai. Na hadithi zinasema yeye hajawahi kukutana na Bwana wake. Unaposoma Al-Lulu wal-Marjani ukurasa wa 67 juzuu ya kwanza hadithi namba 111, Aisha anasema atakayesema ya kwamba Muhammad kamuona Bwana wake huyo ni muongo. Na pia hadithi inayofuata 112, 111 mpaka 112 ukurasa wa 67 Al-Lulu wal-Marjani, hadithi zinasema wazi wazi atakayesema kwamba Muhammad amemuona Bwana wake ni muongo. Na Mungu anaongea kupitia kwa Nabii Musa akiwaambia Haruni na Miriam walikuwa wanamsema kaka yao, akitokea nabii katikati yenu kwake nitajifunua kwa ndoto na kwa maono, si kama ilivyo kwa Musa. Musa nitasema naye uso kwa uso. Kama yule Muhammad pale anahusika, basi upatikane ushahidi ulio kinyume na hadithi iliyopo katika Al-Lulu wa Marijani ukurasa wa 67 hadithi namba 111 mpaka 112 ya kwamba Muhammad hajawahi kumuona Bwana wake. Kwa hiyo ile ahadi ya kwamba nitamuona Musa uso kwa uso haiwezi kufanana na Muhammad. Na pia tumeshasoma katika Ufunuo 22 ile 13 kwamba Yesu ni wa kwanza na wa mwisho. Kwa hiyo aliyofunuliwa Muhammad na yule aliyemleta kumfunulia Muhammad maneno haya, lengo lake aje ashinde dini zote. Anapotakiwa kuzishinda dini zote, Wakristo wamo, Wayahudi wamo, maana ndio dini zilizotangulia kabla yake, Ukristo na Uyahudi. Hizo ndio dini zimemtangulia Muhammad. Amekuja ili azishinde, lakini ameshindwa kushindana nazo. Mpaka leo tunapoongea bado Yesu amesimama na wanafunzi wake wamesimama katika imani yao, yani sisi tunaohubiri leo habari zake. Kwa hiyo ndugu zangu, wanapenda uongo kuliko kupenda kweli. Wanapenda uongo kuliko kupenda kweli. Hizo sifa za uongo kuliko kupenda kweli, hizo anaingia Muhammad na wafuasi wake. Naomba tu nimalizie hapa kwa kipengele hiki. Leo tumetoa ufafanuzi wa kitabu cha Isaya sura 29 aya 11. Kisedea anasema aya hiyo inamhusu Muhammad na muunga mkono inamhusu Muhammad aya hiyo, kwa sababu maandiko yanasema Mungu aliwamiminia roho ya usingizi waonaji na manabii katika aya ile wasiweze kuona chochote, na Muhammad hawezi kuona chochote. Na ndiyo maana katika Korani sura 7 aya 188 anasema ningelijua mambo ya ghaibu ningejizidishia mema, wala maovu yasingenigusa. Ye mambo ya ghaibu manake ya siri, ye hajui chochote katika mambo ya siri, ghaibu ya Mwenyezi Mungu hajui. 788 katika Korani nasema hivi. Kama angelikuwa amezidishiwa angeyajua mambo ya ghaibu, basi angejizidishia mema, maana kuna mabaya mengi kayafanya. Kwa hiyo Kitabu cha Bible ni kitabu pekee kinachozungumza vigezo. Maana hata Kisedea anauliza mpachika Muhammad humu kwa vigezo gani? Vigezo ndivyo hivyo ambavyo tunakupatia, na mwenyewe umetoa vigezo hivyo katika Isaya 29:11. Unapoenda kufafanua hizi tutafafanua na aya zingine. Kwa sasa niishie hapa kwanza kwenye kitabu hiki cha Isaya 29:11 hapa na mafafanuzi yake kama nilivyokuelekeza. Wewe utaenda kuangalia mwenyewe, nenda kasome na yale mafungu niliyokutajia yapitie, kayasome. Halafu pima maneno ya muadhiri wako, pima maneno ya mwalimu wako, ulinganishe na maneno yale maandiko, ndipo utakapokwenda kutambua batili na sahihi. Katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari ule wa 44, 8:44 Yohana, naenda kumalizia hapa. Yesu aliwaambia Wayahudi. Kwa hiyo sifa zile ambazo Wayahudi wanazo, Muhammad anazo na Uislamu. Na Waislamu mahali pote ambapo maandiko yanazungumzia ubaya wa manabii ndipo wanapomweka Muhammad aliyotabiriwa yeye. Hiyo nawapongeza sana. Tutarudia rudia yale maandiko yote na sio mara moja, hata mara kumi kumi tutayarudia mpaka yaeleweke kwenye vichwa vya watu, kwenye akili za watu ambao wanataka kuifahamu kweli. Na ndugu zangu Waislamu ambao mnataka kwenda mbinguni, njia ya kwenda mbinguni ni Yesu peke yake, hakuna njia nyingine. Mstari wa 44 kitabu cha Yohana sura ya 8, Yesu anasema hivi: ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo hunena husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndio mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala kusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutaendelea kutoa mafafanuzi yale maandiko ambayo Waislamu wanayatumia na kumpachika Muhammad kwamba ni unabii wake kama nabii wa kweli. Lakini ni kweli yale maandiko yanatabiriwa nabii wa uongo, nabii wa uongo. Yale maandiko yote yanayotolewa yanatabiriwa na mtabiri nabii wa uongo. Tumeangalia ile Kumbukumbu 18 mpaka 22. Sasa hapa tumetoa ufafanuzi Isaya 29 na 11. Tutaenda kutoa ufafanuzi pia katika Kumbukumbu 34:10. Asante kwa kunisikiliza. Endelea kufuatilia darasa la kumjua Mungu wa kweli. Tunapozungumza darasa la kumjua Mungu wa kweli, inabidi tujue na walimu wake pamoja na manabii wake. Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki sana.